Ingawa mara nyingi ukiwa na uwezo mkubwa wa kiakili, kiufahamu kwenye taaluma yako, huwa unachangia sana kukupandisha na kukupa fursa, kuna mara nyingine uwezo wako unaweza ukawa ndio kikwazo kikubwa cha wewe kukosa fursa. Hujawahi kukutana na watu ukimwangalia namna hiyo unasema huyu kwa kweli alistahili kuwa mahali fulani, au alistahili kupandishwa cheo, alistahili kupata hii fursa, lakini unashangaa hajapata hiyo fursa. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu kuna wakati uwezo wako badala ya kufanyika kama ni sehemu ya kukupatia nafasi, unaweza kufanyika kama ni sehemu ya kukunyima nafasi. Na viko vitu vinavyosababisha jambo hilo liwe namna hiyo. Cha kwanza ni pale ambapo mtu au watu wanaokuzunguka wanaogopa utachukua nafasi yako. Wakati wote ule ukiwa na uwezo mkubwa na mtu ambaye pengine mko katika mstari mmoja wa kuelekea juu, kama ni kwenye sanaa, kama ni ofisini, mahali popote pale, kama ni kwenye biashara, akiangalia uwezo wako, akianza kuhisi kwamba wewe kwa ule uwezo wako utachukua nafasi yake, siku zote ujue kwamba uwezo wako utatumika kama silaha ya kukupiga wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao kitu hiki hawakijui sana. Ndio maana moja ya kanuni muhimu sana ambayo leo kusemwa na Robert Greene kwenye kitabu chake cha kanuni 48 au sheria 48 za nguvu au za power au za mamlaka. Alisema moja ya kwanza, alisema never outshine the master, akimaanisha kwamba using'are zaidi ya mtu aliyoko juu yake. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba wakati wote ule uwezo wako utakapokuwa unaonekana unatishia nafasi ya juu yako, ghafla huyo mtu atageuka kuwa adui yako na atahakikisha na kukandamiza ili usivuke hapo. Kwa kuna wakati mazingira kama hayo yanaweza akafanya uwezo wako badala ya kuwa ni baraka ukawa ni changamoto inayokushukia. Lakini cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba kuna wakati watu wanaona kama unajidai kupitia uwezo wako. Unajua wewe kwa sababu una uwezo mzuri wa kuimba, una uwezo mzuri wa kuchora, una uwezo mzuri wa kuongea, una uwezo mzuri wa kufanya biashara, una uwezo mzuri wa kucheza pengine. Watu wanapokuangalia, wakati wewe unaona ni kitu kirahisi sana kukifanya, wengine wanapokuangalia kwao ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo wakikuona unakifanya, wanatafsiri kama vile anajidai na uwezo wake. Kwa hiyo kuna watu hata wewe leo wanakuchukia hata huwajui, lakini wanakuchukia tu kwa sababu ya uwezo wako. Wakikuona pengine unavyoongea, wanasema mwangalie anavyoongea, anajidai. Pengine kuna vitu unavifanya vizuri, wakiona mwangalie anajifanya ndio anajua biashara kuliko mtu mwingine. Mwangalie ndio anajifanya sio kuimba kuliko mtu mwingine. Mwangalie ndio anajifanya anajua kazi kuliko mtu mwingine. Hapo sasa uwezo wako unageuka kutoka kuwa ni kitu cha kukusaidia, unakuwa ni kitu cha kukuletea maadui. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao uwezo wao umegeuka kinyume nao, kwa sababu watu wakiwaangalia wanafikiri wanajidai. Wewe maskini ya Mungu, wala hujidai, wewe ni ndivyo ulivyo, ndivyo kwa sababu ni uwezo wako. Ni kama leo useme kwamba mwangalie ndege anavuruka na mabawa yake, anajidai kweli? Ndege hajidai kuruka, ndivyo alivyo. Lakini kwa sababu ya watu wengi hawezi kufanya wanachokifanya, uwezo wako unaweza ukageuka kuwa ni mtu akautumia kama sehemu ya kwamba huyu mtu anajidai na uwezo wake. Lakini cha tatu kinachoweza kufanya uwezo wako ugeuke na kuwa ni silaha ya kukukandamiza au ya kukuharibu badala ya kukupandisha juu ni pale unapokuwa katikati ya watu wasiotaka kujiendeleza. Kuna watu ambao wao wamesharidhika na maisha, watu tunawaita mediocres. Wako katika mediocrity, watu average, hawana ndoto kubwa, wenyewe wamesharidhika. Uko nao maofisini, wamesharidhika nao mshahara wanaopata, wameridhika na hiyo kazi wanaofanya, wameridhika na nafasi walizonazo. Inawezekana wakati mwingine pengine uko kwenye biashara, watu waliokuzunguka wamesharidhika, kwenye familia. Sasa ukikutana na watu wa namna hiyo ambao kundi lililokuzunguka wote wanawaza kwamba wameshafika, alafu wewe utake kuonyesha uwezo mkubwa zaidi, my friend, hapo uwezo wako lazima uwe katika changamoto, kwa sababu wao wataona kama vile wewe unataka kufanya kitu ambacho hakitakiwi kufanyika katika mazingira yako. Ni sawa na mtu pengine wamezoea kukaa kwenye uchafu, wewe ukianza kusafisha safisha kila siku ataanza kusema huyu na jamaa bana, huyu unajifanya msafi. Kwa sababu gani? Wao kwenye akili yao mambo yanatakiwa yawe hivyo. Wewe utakapojaribu kufanya tofauti wataanza kukuchukia. Kwa wakati wote ule usisahau kwamba unapokaa katikati ya watu ambao ni wa kawaida, kwa maana ya mediocres, watu ambao wameridhika tayari, wakati wote ukijaribu kufanya kitu cha tofauti, lazima uwezo wako utatumika kinyume na wewe. Jambo la nne ambalo linaweza likakufanya uchukie uwezo wako ukakunyima nafasi ni pale wanapoona unatumia muda mfupi kuliko wao. Kwa sababu wewe una uwezo pengine wa kibiashara, ghafla ulipoanza biashara umeanza kufanikiwa kwa kasi kuliko wao walivyokuwa wamefanikiwa. Umeanza kufanya mambo makubwa kuliko wao walivyoweza kufanya katika umri wako. Kwa hiyo mwingine akikuangalia anaona, mimi nitumie miaka 10 kufika hapa. Huyu dogo naye bwana, miaka 2 tu ameshafika hapa. Mimi nilitumia miaka 15 kupata hiki cheo. Yeye anataka kutumia miaka 7 tu au miaka 5 kupata hiki cheo.
Lazima hapo uwezo wako utatumika kinyume na wewe. Kwa hiyo kuna wakati watu wanakuchukia au kuna wakati mwingine wanaotumia uwezo wako kinyume na wewe kwa sababu wanaona kama vile umetumia muda mfupi kuliko wao, na wangetamani pengine utumie muda kama wa kwao au utumie muda zaidi ya wao walivyotumia. Ukiwa katika mazingira hayo, uwe na uhakika uwezo wako hautakuwa unaonekana kama ni baraka kwao, utaonekana kama ni kitu fulani kinachowakera, kwa sababu watakuwa na kinyongo ndani yao, watakuwa wanaumia kwamba kwa nini naye asiteseke kama sisi tulivyoteseka, kwa nini asiumie kama sisi tulivyoumia, kama walipata hasara wakati anaanza biashara, kwa nini asianze kupata hasara wakati anaanza biashara yake? Kwa wakati huo uwezo wako badala ya kutumika kama ni kitu cha kukupa nafasi, utatumika kama kitu cha kukunyima nafasi. Sijawahi kujua kama umeshawahi kuwa katika mazingira hayo katika maisha yako, kwa sababu kwa namna fulani kila mmoja wetu lazima tu atayapitia. Kikubwa cha kujua ni kwamba bila kujali nani anakuwazia nini, be the best always, uwe bora katika kile unachokifanya. Niandike hapo chini kwenye comment, je, wewe umeshawahi kukutana na hali kama hiyo ambapo uwezo wako badala ya kuwa ni kitu cha kukupa nafasi uligeuka ni kitu cha kukunyima nafasi? See you at the top.